Plus 255 Global Radio.
Naomba niliweke wazi leo.
Leo
Babake Kanumba hajawahi kuja kwenye msiba
wa Kanumba.
Wa Kanumba.
wa Kanumba. Kanumba alivyokufa walimtumia tiketi ya ndege,
Mhm. Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
wakamtumia gari ya kumtoa Shinyanga mpaka Mwanza airport.
Ndiyo.
Hakuwahi kuja.
Mimi hata alipokufa Kanumba nilipigwa saa 10 usiku na dada yake yuko Dar es Salaam. Nika moyo ukapanda sasa, sina BP, nikaenda kuanguka, goti likapasuka, nikafungwa POP. Kwenye kilio mguu ulikuwa umevimba sana, ilibidi nimtume John Shibuda na mdogo wake Kanumba na kaka yake Kanumba walikuja, nikaandika barua tatizo lililonisibu. Unaona hiyo? Lakini yeye hela zote za nani amekula zote za rambirambi.
Na mpaka leo hajui kaburi la mwanae, lakini anaposikia kuna hela anakuja. Je, ana uhakika Kanumba alikufa?
Ehe.
Alikuwa mzima pia anakuja kuona mtoto. Kaburi si mtu ameshapotea hivi, hata ukipoteza nauli kwenda huko, mtu ameshazikwa, Nyerere alishazikwa, wengine hawajamuona wala hiyo si mantiki, kwa sababu kama ukufika siku ya mani kaburi, kuna siku nakuja kuhizi sasa. Mbona walikuja watu wadogo zake wote wamerudi pale.
Sawa.
Inawezekana ni kweli. Maana yake Kanumba tangu alivyohamia Dar es Salaam, baba Kanumba hakuwahi kufika Dar es Salaam, hakuwahi kujua mwanae yuko wapi mpaka alivyomuona kwenye ma TV.
Mm.
Kwa nini unasema inawezekana ni kweli?
Kama ni baba wa kweli, angejua mwanangu kabla hajafa anaishi wapi, mawasiliano yanakwenda vipi, nini.
Mm.
Sio unasubiri kwenye faida ndio unakuja juu, ili liwe fundisho kwa wanaume wanaotelekeza watoto.
Mimi ni baba wa Kanumba, hivyo hata anaweka watoto wake ambao sio watoto wangu, Beti, Bela ambao sio watoto wangu, ili wapate mali ya mtoto wangu. Nimehangaika naye jasho tangu tumboni, tangu shule, ananinyea na abeba na apeleka hata usiku atoke chooni.
Mimi sijapata nani yoyote ya mahakama. Hapana, sijazisikia. Na kama zipo nitaenda mahakamani. Kwani jina ni jina. Mimi naitwa Flora, nitakataza mwingine asiitwe Flora? Kwani tuna majina tunalipia vati?
Mhm.
Na kama yeye ni baba kweli wa kweli, tangu mwanzo angeuonyesha ubaba.
Nilishamwambia mapema tu, nilishaandika mapema tu magazeti, nilishaandika kwamba ni marufuku kutumia, na alikuwa anatumia kikombe cha rambirambi kwenye ukumbi, nikampiga marufuku. Akitumia jina la Kanumba, nikasema asiaibishe jina langu la ukoo, mimi ndio Kanumba. Rambirambi ni siku ya kilio, sio hata kwenye ukumbi wa mziki wa taarabu anaomba rambirambi. Nilikataa hadharani na nikasema jina hilo asilitumie. Na pili, ushahidi upo. Kwa nini Kanumba nimekaa naye hapa?
Kwa bahati mbaya tangu nikiwa Shinyanga nilikuwa sina mawasiliano. Alimkana mwanangu mapema.
Labda kusema kwamba mimi sikumpelekeza hapa. Kila mtaa, kila kata kuna uongozi wa mtaa na kijiji. Ana ushahidi wa kwamba mimi alinishitaki kwamba nilimpelekeza na mtoto.
Kwa hiyo hata nimekaa Shinyanga more than 22 years.
Okay.
Na Kanumba kazaliwa pale, kasomea pale, hakuwa na mawasiliano naye.
Huyu mama hawezi kudhulumu hivyo. Kanumba tumekaa naye hapa, kaka yangu, tunasomba maji pamoja, atasemaje hamjui?
Ndio.
Kama angekuwa ajue basi watoto hapa wasingemjua. Amekaa hapa mtaani hapa Magadora, akasomba, wakawa nasomba na maji, wanaenda shule Bugoyi. Ona naota ndoto za Alinacha, ndio akasema haki ya mtu hailiwi. Sasa tukaona sasa tumwanike hadharani madhambi yake ya uroho wake.
Ndiyo.
Kanumba kahamia Dar es Salaam, hakuwa na mawasiliano naye. Kanumba kafa, we baba mtu, mwanao kafa, mpaka leo hujui kaburi lake. Hata msiba alikataa usiwekwe kwake. Leo hii unadai nini?
Tumeshafungua kesi mdogo wake na Kanumba alikuwa anasoma, wameshamfikisha mahakamani tayari, ataitwa mahakamani. Hiyo ni kesi kubwa mno. Salamu wewe utasikia tu mikiki mikiki, lazima asimame kizimbani. Na gazeti lipo la nini La uwazi kwamba asimamishwe kizimbani Mama Kanumba.
Hakuwahi kunisaidia kwa chochote. Mimi nilimwambia piga hesabu yako Kanumba mpaka nakufa. Ikifika shilingi 500 basi nitakupa.
Yaani 500 jelo.
500 jelo.
Mimi ninalokuambia ni uongo. Mtoto kamaliza mpaka la saba hapa shule ya msingi, mkubwa tu.
Mimi nilikuwa mchepuko.
Au kuwa mke wake.
Sikuwa mke wake.
Amlikaa bibi na bwana miaka 3 zaidi, ni ndoa zaidi. Yaani tukakaa kabisa chumba, nyumba moja nimepanga mimi. Hiyo ni ndoa miaka 2. Yeye alikuwa wa pili sasa.
Ehe.
Mimi mkubwa alikuwa Kenyatta Road, huyu nikampangishia kiwandani kule mjini.
Ndio.
Basi bahati nzuri akabeba mimba.
Ndio.
Alipobeba mimba hiyo 84 ikawa hivi. Alipobeba mimba 86 tukakosana naye kwa kutokuwa mwaminifu.
Ana mke wake.
Ana mke wake kabisa.
Na ana watoto kwa hiyo mke wake.
Ana watoto Kwa hiyo mke wake.
Anza kuzaliwa, alipozaliwa tukiwa pamoja nikampa jina la Stefano Kanumba. Kwa sababu tulikuwa mume na mke, akaniambia jina unampa jina gani baba yake? Stefano Kanumba. Stefano ni jina baba la ubatizo na Kanumba ni jina la baba la mila.
Plus 255 Global Radio.